Karibu tena mtazamaji katika Dira ya Wito. Kumbuka papa hapa ndipo tunapokuletea taarifa jinsi zinavyotoka katika vituo tofauti tofauti vya kupigia kura humo nchini, na ambapo wanahabari wetu wamekita kambi maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba umepata taarifa hizo jinsi ambavyo zinatufikia kutoka vituo hivyo. Na kumbuka kwamba tumezungumza hapo awali na mwanahabari wetu Neville Jahoga akiwa katika maeneo ya Nakuru na kuweza kutuambia kwamba maeneo hayo kura zimeanza kupigwa na utaratibu wote unafuatiliwa na mambo yanaendelea vizuri upande huo, na kwamba hakuna kisa chochote cha utovu wa usalama ambacho kimeripotiwa maeneo hayo. Na kwa sasa nataka tuungane na mwanahabari wetu Jacob Mwendo akiwa katika maeneo ya Nyamira aweze kutuchorea taswira tu kamili ya jinsi mambo yalivyo katika kaunti hiyo ya Nyamira. Kumbuka kwamba kaunti ya Nyamira ina wapiga kura 278,858 na vituo vya kupigia kura 553. Sasa hivi sijui kama Jacob wanipata ukiwa maeneo hayo ya Nyamira.
Bila shaka mtazamaji, siku ambayo wengi walisubiria kwa hamu na hamu hatimaye imefika tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022, siku rasmi ambayo kila mmoja anafahamu ni siku ya uchaguzi hapa kwenye taifa la Kenya. Na wazi ni kwamba wagombea walikampeni ya kutosha, kila mtu alikampeni ya kutosha, na kila mtu aliweza kujipa sifa zake kwenye manifesto. Hapa nilipo ni kwenye shule ya Gikonge, shule ya upili ya Gikonge ambacho ni kituo kimoja kwenye kaunti 06, kaunti ya Nyamira, ambacho kinashirikisha uchaguzi mwaka 2022. Na mtazamaji, huku shughuli nzima ya upigaji kura kwenye eneo hili la Gikonge likizidi kusonga na vile vile wapiga kura wakizidi kujikaribisha hapa ndani ya kituo hiki, imebainika wazi kwamba sio wote ambao wamefika, idadi imekuwa ndogo. Lakini hapa ningependa kunena na ajenti mmoja ambaye atatuelezea labda hali imekuwa vipi, wapiga kura wamefika, na labda ni kitu gani ambacho anaweza ongezea kuhusu jinsi wamefika ili kwenye shughuli kali ya kupiga kura. Karibu sana, majina na baada ya pale utuelezee shughuli imekuwa vipi.
Aya, asante sana. Mimi ni Beatrice Ogamba, nashukuru wapiga kura wamefika vizuri, kulikuwa na amani na utulivu, lakini tunaona kuwa upigaji kura watu waliokuja ni wachache mno, na nafikiri ni kwa sababu ya uchumi, maana mtu hawezi kuja kupiga foleni kupiga kura na jioni anarudi kulala njaa, kesho ajui ataamka vipi, watoto watakula nini. Kwa hivyo wito wangu kwa serikali yoyote ile, iwe ni ya Raila, iwe ni ya Ruto, yeyote atakayefanikiwa kuchukua, hakikishe kuwa uchumi uko bora, ili wakati mwingine utakapoitiwa kura, kila mtu awe amefika ameshiba na apige kura kwa usalama. Asante.
Aya, na kwa kifupi tu ningependa unielezee, maanake kaunti kadha wa kadha kwenye taifa hili la Kenya limeweza kurekodi kuna vifaa za KIEMS, kuna watu ambao hawajapata vidole vyao havijabainika pale kwenye mitandao ama hizo vifaa vya KIEMS. Kwa hivyo ningependa unielezee hapa mmepata tashwishi hilo ama hali imekuwa shwari hiyo?
Kwa hakika tumepata tashwishi hilo, lakini hatuwezi kulaumu wizara ya IEBC kwa sababu watu waliambiwa waende wakahakikishe kuwa majina yao yapo, lakini wao ndio hawakuzingatia maneno hayo. Kwa hivyo hatuwezi kulaumu IEBC, tatizo hilo lilikuwa, lakini kwa uchache mno.
Na vile vile tumeona kinara wa UDA ambaye ni mgombea mwenza ambaye ni Rigathi Gachagua, kidole chake hakijabainika, lakini baada ya pale akapewa kijikaratasi akaeka alama pale. Kwa hivyo ningependa kujua watu wale ambao vidole vyao havijabainika kwenye hicho kifaa cha KIEMS mmewafanya vipi ama wametoka tu wakaenda? Kwa kifupi.
Pia na wao pia waliweza kushughulikiwa kwa njia ambayo imethibitishwa na maajenti wote kuwa huyu mtu hakika ni mpigaji kura, si mtu tu yeyote yule, bali walishughulikiwa pia.
Naam, vile vile mtazamaji, hizo ni hisia katika kituo hiki cha Gikonge, na wazi ni kwamba shughuli imekuwa vyema sana na kila jambo limeenda shwari sana, lakini idadi ya wapiga kura bado hawajatokea wote ili waweze kuimarisha shughuli kali ya kupiga kura. Sina la kusema ila tu uchaguzi unazidi kuwa uchaguzi wenye amani na uchaguzi wenye umoja. Na kama mnavyoona hapa nina akina mama ambao wana furaha baada ya kupiga kura, ambao wanafurahi maanake kiongozi ambaye walikuwa wanataraji ataingia madarakani atafanya kazi. Kwa hivyo ningependa mama wawili tu atuelezee jinsi shughuli hiyo imekuwa Kule ndani kwenye madarasa, jinsi wameweza kupiga, kama amani imeweza kushuhudiwa kwenye maeneo hayo ama hali imekuwaje. Karibu sana, ujitambulishe kwa majina na vile vile utuelezee kama shughuli imekuwa shwari kule ndani ama kumeenda vipi.
Mimi ni Isabella Bochere Mukaya. Nina furaha sana vile tumefanya shughuli ya kura mzuri kabisa, hakuna shida, tuko na amani area hii. Sasa tunaomba Mungu tu atusaidie, mwenye anaenda kuchukua ushukani kutawala, atufanyie mambo mazuri kwa area hii. Hatuna barabara mzuri, hatuna hospitali, watoto wetu wanasumbuka nyumbani, hawana kazi. Tunataka tu atusaidie tu akina vijana na akina wasichana kwa area hii. Hiyo ndio maoni yangu, nitaweza sema jioni ya hii tumemaliza kura mzuri.
Bila shaka amesema kwamba wamemaliza kura vyema sana, na jinsi unavyoona ni kwamba barabara bado haijatengenezwa. Amesema kiongozi atakayeingia madarakani awape vijana kazi, vile vile atengeneze barabara na vile vile asaidie kina mama kwa ujumla. Sijui kama kunaye mmoja hapa ambaye angenieleza ni mambo gani pia ambayo angependa mwakilishi wadi, ukipenda MCA, atende kwenye eneo hili la Gikonge.
Kuongezea tu, siwezi sahau kusema tena nani hapa kuna shida nyingi, akina mama hapa wanasumbuka tu, hawana hospitali mzuri kwa area hii. Tunataka tu tupate hospitali mzuri, barabara. Vijana wetu wanasumbuka, wanateseka, hawana chop kwa area hii. Mashule si mzuri sana, haijajengwa mzuri vile natakiwa. Hiyo ndio maoni tena nitaongeza kwa saa hii.
Mtazamaji ameweza kuongeza maoni kadha wa kadha kwamba vijana waweze kupata kazi, kila jambo lirejee shwari kwenye eneo hili la Gikonge. Ni kauli ya akina mama tu, ndaweza kujiongea kwa akina baba wanielezee nao watafanya vipi, lakini sina la kusema, kila lililosema kwamba kiongozi atakayeingia madarakani atafanya kazi. Nawe mama, sijui ungependa kiongozi ambaye ataingia madarakani afanye yepi katika eneo hili la Gikonge?
Ningependa kuongea ya kwamba msaidie wamama ambaye hawana wazee, ndio wengi hapa kwetu. Hatuna kazi, hatuna chochote, tunahangaika na kibarua ya 150. Sasa sioni kama watoto wanasoma vile vizuri shule, na kuna wenye hawajiwezi, watoto wanakuja shule wanasukuzwa. Pia hao wasaidiwe vizuri. Na maji pia tupate maji. Tupate maji, watoto wa shule wapate maji hapa, bursary pia ya shule. Hiyo ndio ninaongea. Na gari pia hapa tupate. Hivyo na pia vijana nao wako hapa ni wengi, wapate banyore egasi bagokora ki? Bagokora nabarobwo. Ase eng'encho nabarobwo mbaremeire bare isiko bakonya kuhangaika. Na okoboko ogotambe gokorwa ndoche na kera omonto anyore egasi yaye, boibi mbokoba oo, na bosari mbokoba ororo. Inche eki naki ndasabe.
Kwenye baadhi ya kura ambazo ziliweza kupigwa hapa kwenye kituo hiki cha Gikonge, wazi ni kwamba William Samoei Ruto aliweza kunyakua kura nyingi zaidi kama mgombea urais, huku gavana Amos Nyaribo akizoa kura nyingi kama gavana. Joash Nyamoko aliweza kuzoa kura nyingi kama mbunge, na vile vile mwakilishi wadi Joel Obongi akizoa kura nyingi kama mwakilishi wadi, na baada ya pale mwakilishi wa wanawake, ukipenda woman representative, Emily Matoke Nyangarama aliweza kuzoa kura nyingi zaidi. Na mtazamaji, huku kinyang'anyiro cha kupiga kura kikikamilika siku ya leo, kwenye kronomita yangu naona ni saa 3 juu ya alama, wakati ambapo shughuli hapa kwenye kituo hiki cha Gikonge zimemalizika, na wazi ni kwamba mnavyoona watu ni kwamba kila jambo limekuwa shwari, kuhesabu kura kumekamilika vyema sana, na wazi ni kwamba matokeo yote yametoka. Kwa hivyo shughuli yote imekuwa njema sana kutoka asubuhi mwendo wa saa 11 hadi sasa hivi saa 3 usiku. Kila jambo limekuwa shwari, sina la kusema. Langu jina ni Jacob Mwendo, niweke mahali pema peponi.
Naam, shukran sana Jacob Mwendo ukiwa katika maeneo hayo ya Nyamira, na nitakuwa narejea kwako baadaye uweze kuendelea kutuambia ni vipi mambo yalivyo katika kaunti hiyo ya Nyamira. Hapo baadaye kidogo pia nitakuwa narejea kwake Neville Jaoga akiwa maeneo yale yale ya Nakuru ili aweze kutuambia vipi upande huo kuna nini. Kwa sasa nataka tuelekee Mombasa ambapo mwanahabari wetu Sarah Achieng ananiambia kwamba yupo tayari kutueleza huko kunani.